بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441، katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الفاضل الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Katika vikao kadhaa tumesimama katika al-aslu ar-rabi', msingi wa nne katika misingi adhimu ya hii ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka, al-ihtimam bi'aqidati as-salaf ilman wa 'amalan wa ta'liman, kuwa na ihtimam na itikadi ya salafu salih, kujifunza, kuitendea kazi na kuifunza. Jambo la aqida ni jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Wako leo wanaolidharau hili jambo, na haswa wengine ambao wanajinasibisha na sunna, wakija katika masail al-asma wa sifat, kama tukasikia baadhi yao kusema kuwa al-Imamu Ahmad na vita vikubwa alivyosimama dhidi ya Jahmiya, kuwapiga vita kuhusu masala ya kuwa Quran ni maneno ya Allah wala sio kiumbe, ilikuwa hakuna haja ya nini sema hivyo. Si ni kusema tu kalamu Allah makhluq, nisema kalamu Allah ghair makhluq, ya nini? Au kusema kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sema hawa wasema stawla, ni wasema stawa, tofauti ya herufi moja tu, kitu gani? Tuwaambia watu kama hawa ambao kwa kweli anayezungumza mazungumzo kama haya haelewi jambo la aqida na uzito wake, na ana jahili kubwa sana katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akafahamu kuwa huenda Allah akaadhibu watu kwa ajili ya neno peke yake kulibadilisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Hii aya yaeleza tukio maarufu katika tarehe ya Banu Israili. Banu Israili walikataa kuingia na Musa alayhi salatu wassalam katika al-ardh al-muqaddasa kwa uoga waliokuwa nao kwa kupigana jihad fi sabilillah, mpaka wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Na hiki kisa Allah amekitaja katika suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala akasema innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardh, kwa wakakaa muda ambao Allah amewaandikia kukaa katika tihi wakiwa wamepotea, mpaka ilipofika wakati wa Yusha bin Nun alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi wa kuingia al-ardh al-muqaddasa.
Katika mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa, aliwaambia udkhulul baba sujda waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia mwanzo waingie ule mlango sujada, ay wa hum raki'un, ta'dhiman lillah wa shukran lillah ala ma an'ama bihi alayhi. Hii neema kubwa aliyowapa ya nasr. Kwa hiyo watamshukuru kwa kufanya jambo hilo. Waqulu hittatun ay hutta anna khatayana, tufutie madhambi yetu. Ni kipi walichokifanya Banu Israili? Ulama tafsir fadakhalu wa hum yazhafun, wakaingia huku wakisota kwa makalio yao kwa nyuma nyuma, kinyume na vile Allah alivyoamrisha. Kisha hittatun wakasema hintatun, ay habba min sha'ira, tembe ya ngano. Kafanya istihza na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama walichokibadilisha ni herufi moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia adhabu, bali akawaita ni madhalim wale waliobadilisha lile neno ambalo Allah amewaamrisha kulisema. Sasa ikiwa hii ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala watu wabadilisha? Yani hamuoni ile hatari kubwa iliyoko ndani yake? Watu wamesema hintatun badala ya hittatun, Allah akawateremshia adhabu. Na hawa waambiwa waseme istawa, wakasema istaula. Ndio Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema fama ashbaha lam almubtadi'a binun alyahud, imefanana iliyoje hii lamu ya hao wazushi na nuni ya Mayahudi. Angalia ilivyofanana. Waliambiwa waseme hittatun, wakasema hintatun, na hawa wakaambiwa waseme istawa, wakasema istaula, wakaongeza lamu. Kwa jambo la aqida si jambo la mchezo, ni watu wabadilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikanusha. Lakini yule asiyejua uzito wa kubadilisha neno moja katika maneno ambayo Allah ameamrisha watu kuitakidi na kuyasema, yaweza kuwa ni sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usitujilie leo ukatuambia kitu kidogo tu, hakuna kitu kidogo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabadilisha dini ya Allah kisha wasema kitu ni kidogo hicho. Na kwa sababu ya walinganizi kama hawa ambao sauti yao husikilika kwa watu maskini wasiojua, bado kutosema kuna dharura kubwa ya watu kusomeshwa tauhid na aqida. Sababu watu wakifahamu tauhid, wakifahamu aqida, watapotea walinganizi wapotofu kama hawa. Simama mbele za watu moja kwa moja utarudiwa, utaketishwa chini na hao awamu na wadharau kuwa hawana elimu. Lakini wakifikishiwa ilmu biidhnillahi ta'ala wataifahamu. Nakumbuka tukio lilitokea wakati mmoja wa haji, nafikiri nishawahi kueleza Mina. Ilikuwa nakumbuka mara ya kwanza kufanya haji au mara ya pili, kitu kama hiyo. Almuhim, kwenda pale ikawa ile khema ambayo tumekaa wa Kenya, wanaosimama pale ni ahlul bid'ah, sababu wa Kenya ni wengi, nyinyi mko pale mahujaji tu. Almuhim, wakawa wazungumza ukhurafi tu pale na bid'ah. Ikhwa wale watu wa sunna pale wakasema, ya akhi Abdullah, simama utoe kalima, hao jamaa wazungumza jisali zima, tuelewe wazungumza nini, wazungumza upuzi. Ya nini jamani kuleta fujo? Wewe salatu al-maghrib kisha swali utasimama. Bas. Sema sawa, maadamu hapa hakuna nidhamu, ni mtu yoyote usimama, nitasimama. Nakumbuka nikasimama, alhamdulillah, nikazungumza kalima kuhusu umuhimu wa tauhid na hatari ya shirki kwa dakika kama 10. Dakika 10, na alhamdulillah kuanzia mwanzo mpaka mwisho ikawa ni aya aya aya, naeleza kidogo aya aya paka hadith mpaka mwisho. Nikazungumzia na hatari ya shirki. Nikataja katika mfano wa shirki kuomba watu wema na kuomba mitume. Nikawaambia isije ukafanya haji kisha ukitoka ukienda Madina Ukamuomba Mtume sallama ukaona kuwa yuastahiki kuombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo halifai, litaharibu ibada yako. Mfano mmeupiga kusudi. Nimemaliza kuzungumza nikikaa, akasimama yule mzushi na kucheza na hisia za awamu, kaanza tushukuru, kalima fupi imeeleweka. Maanake baada ya kalima nikasema kusudi sasa watu wajishughulishe na ibada zao, watu wasizungumze kwa kirefu hapa, kila mtu atakana afanye ibada, asome Quran, afanye adhkar, alete takbira, afanye kadha, talbia. Almuhim, yule bwana akasimama baada ya mimi kuzungumza, eti ajifanya afanya taaliq khurafi. Alikuwa hayuko hapo, yani katika mazungumzo hayuko katika mpangilio. Kaja pale akasimama akasema, tushukuru bwana, tumeelewa tauhid na nini, lakini mara ghafla amegeuka, mawahabia wampendi mtume, mbona amemwingilia mtume huko Madina huko. Yani kule kusema haifai kufanya shirki hata kama ni kumuomba mtume katika mitume wa Allah, kuwa wewe humpendi mtume. Wallahi, kumbe kulikuwa kumejaa mahurafi katika ile khema, watu wakaanza tujifanya ile oh. Wallahi wajifanya walia. Basi mimi nikasimama nikamtizama mbele za watu ile jamaa, kisha nikatoka nenda zangu. Njiani nikakutana na Sheikh Ukasha. Sheikh Ukasha maarufu salafi, sababu pale katika lile khema walikuwa ikhwa Somaliyin ndio wengi, na Sheikh Ukasha ajua kuzungumza Kisomali. Nikamwambia pametokea kadha wa kadha wa kadha. Sasa basi خلاص, mwambie kesho nitakuja nitoe muhadhara. Kazungumza na ikhwa pale Somaliyin, wakamwambia bwana Sheikh Ukasha, oh, wao wamjua kama ni Sheikh basi. Wakamwambia jamaa, leo hakuna mtu kuzungumza, Sheikh Ukasha iwaje. Jazakallahu khairan. Sheikh akaja pale baada salati al-maghrib akaanza kuzungumza tauhid. Mimi sielewi Kisomali, lakini nasikia aya zinazosomwa za tauhid mwanzo mpaka mwisho. Akaulizwa maswali mengi sana, maswali mengi sana. Katika yale maswali yaliyoulizwa ni kuhusu haya masala yanayofungamana na shirk na bid'a na nini. Alhamdulillah, na yeye yuheshimiwa na ikhwa Somaliyin, jazakumullahu khairan. Alipomaliza akaondoka. Siku ya pili akasimama Khurafi. Sasa naja kwenye hii mahalu shahid. Khurafi akasimama akasema, bwana mmoja alikuja kutoka Sham, si kutoka wapi huko, akaja kwa kaburi ya Mtume sallam, sijui akasema nini, ikatoka mkono ikampa mkono hivi. Sasa yuendelee, vijana kaa chini, mrongo mkubwa wewe, kaa. Jana sisi nauliza shekhe, nasema hiyo urongo. Nyinyi muona awamu wajinga. Sisi jana nauliza shekhe, nasema hii urongo. Yule bwana wallahi amefukuzwa, ndifurahi kweli kweli. Khurafi wataka kuwapoteza watu kuingiza kwenye shirkiyat kwa uongo. Huyo kando ndio hawakusimama tena, ikawaambia sasa hakuna tena kuzungumza, mwatudanganya. Ikawa ni kheri kwa watu wakisomeshwa tauhid wakielewa kwa dalili. Sisi tuamini kuwa biidhnillahi taala hili janga na maradhi ya shirki na bid'a biidhnillahi taala litaondoka. Na huu ni mfano tu, na haya yatokea mara nyingi sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo alhamdulillah watu wakaelewa, na ule ushirikina ambao ulikuwa ule bwana ataka kuuleta pale na ukhurafi na mambo ya uvisa vya uongo vikakatikia pale pale, alhamdulillah. Kwa hivyo jambo la ihtimam na kusomesha aqida ni muhimu sana, kwa sababu duatul batil wameenea katika kutaka kuwapoteza watu. Tulifika katika maneno ya Sheikh Abdussalam hafidhahu rahimahullah, قال والله سبحانه وتعالى لم يرسل الرسل ولم ينزل الكتب إلا لأجل تحقيق التوحيد ودعوة الناس إليه. Hapa ndio tufikia. Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mitume hakuteremsha vitabu isipokuwa kwa ajili ya kuihakiki tauhid na kulingania watu katika tauhid, kama qala azza wa jalla Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Ruh hapa yakusudia wahi, sababu wahi kutoka kwa Allah ni uhai kwa mwanadamu. Ikiwa mtu hana mafungamano na ilmu ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, wallahi mayit, hata akiwa yuwazungumza atembea katika hii ardhi. Ambaye hana mafungamano na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, ambazo zote hizi ni wahi kutoka kwa Allah, huyu ni maiti hata akiwa yuwatembea apiga kelele katika ardhi. Sababu uhai wa kikweli kweli na roho ya kikweli kweli anayokuwa nayo mwanadamu ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wahi huo Allah akauzungumza kwa kijumla, zubda ya wahi ambao amewateremshia mitume wake, an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun, tauhid. Wawaonye watu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi wamche Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu. Wakama fi qawlihi azza wa jalla wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujatumiliza kabla yako mtume yote isipokuwa tumteremshia wahi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi muabuduni. وكما قال الله عز وجل ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kwa kila umma walitumiliziwa mtume kwa ajili ya kuwalingania katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. Hili ni jambo ambalo hakuna Muislamu aweza kulikataa. Sasa ikiwa hakuna Muislamu alikataa, mbona nyie walinganizi hamshughulikii jambo hili? Na hapa tukusudia walinganizi wa kibid'a, hawashughulikii hili jambo wala habari nalo hawana. Naweza kuzungumza akasema hii aya yamaanisha kuwa mitume wote wanatumilizwa kwa sababu ya tauhid, na wewe ambaye umesimama katika sehemu ambayo wadai walingania watu katika dawa ya mitume wa Allah na hulinganii katika tauhid. Wa awwalu amrin fil Qur'an al-Karim, amri ya kwanza kusoma kitabu cha Allah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amri ya kwanza ni ya ibada, tauhid. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi aliyewaumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kwanza unaokutana nayo ukianza kusoma Quran ni ya tauhid. Wa awwalu ma tastaftihu bihi ar-rusulu da'wata aqwamihim qawluhum kama haka Allah ta'ala anhum ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Hili ndiyo jambo la kwanza ambalo mitume hufunguza da'wa zao wanapolingania watu wao. Ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu, tauhid. Na hii kasumba watu wamelishwa, wakiwaona watu walingania katika tauhid waona ni watu waovu. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo tusoma madrasa, walikuwa wakija mashehe kutoka mamlaka pale madrasa tusoma. Sasa wale wakubwa zetu wakituambia, waona huyu bwana nkuja atazungumza kuhusu tauhid, na naam, kabla hajaja akija zungumza kuhusu tauhid, akija mwingine huyu akuja atazungumza tauhid, Msaudi na atazungumza tauhid, tauhid kweli. Sasa hawa mabwana wakaanza kufanya tahlilat, hawa wakubwa zetu sasa tunaokaa na wao. Unajua kwa nini wale kila wakija watu wana sisi washirikina, eti wao ndio watu tauhidi. Na hivi ndivyo baadhi ya watu wanavyodhania. Akilinganiwa katika tauhid na kukatazwa kutokana na shirk, hapo hapo sharuka, maona hawa tuchukulia sisi washirikina, sisi hatufahamu tauhid sisi. Hivi nikuulize, wewe una ubora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Allah asema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Aambiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam maneno haya, asimshirikishe Allah na chochote. Hivi wewe waifahamu tauhid kuliko Ibrahim alayhi salam? Na aambiwa maneno haya.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Sisi wabora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Na Allah amwambia maneno haya, amkataza kutokana na ushirikina, na yeye yuko mbali kabisa na ushirikina, hawezi kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amuonya. Sisi nani? Mitume wa Allah, orodha ya mitume yatajwa, kisha Allah asema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau kama wangenishirikisha hawa, amali zao zote zingeharibika walizokuwa wakizifanya. Na hao ni mitume. Na hii ni Qur'ani yazungumza maneno haya. Na Mtume Muhammad, wala takunanna minal mushrikin, ambia maneno haya. Leo mtu alinganiwa katika tauhid akatazwa shirki. Kwani wafikiria sisi washirikina? Kwa sababu wafanya shirki wewe, ndio maana waona kama haya maneno ya kugusa. Kama ungelikuwa huna ushirikina usingelikereketwa na kukerwa na maneno haya. Na hivyo hivyo watu wa bid'a, ukizungumza bid'a waona atuita sisi hivi na hivi. Sasa kama wewe si mtu wa bid'a, mbona wajishukushuku? Mbona wakerwa na haya maneno? Na ndio wakati mmoja niliwaambia hapa, watu wa bid'a wamekaa kama nzi, kama vile watu wa sunna wameketi kama nyuki, na nyuki hata siku moja hatangamani na nzi. Nikawaambia watu wa bid'a wakisikia maneno haya watakasirika, lakini mimi nawaambia kitu kimoja: nyinyi mwakataa kuwa ni watu wa bid'a mkiambiwa ni watu wa bid'a. Kwa hiyo sio nyinyi nzi basi, nzi watu wa bid'a ikiwa ni wa kweli nyinyi, na watu wa sunna ni nyuki. Huu mfano ndio utoa, na wakakasirika kweli. Lakini ukikasirika ujue wewe ni nzi. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kuwa wewe si mtu wa bid'a wakasirika ikizungumzwa bid'a, isipokuwa wafanya uzushi katika dini ya Allah. Ndio maana waona hivyo. Na hivyo hivyo katika shirk na tauhid. Ukizungumza tauhid na shirk, mtu wa tauhid hakereki na hilo, bali afurahia. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii ni sifa ya washirikina. Akizungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa peke yake na anastahili ibada, watu wachefukwa na roho, hawana raha. Wakitajwa wengine Badawi, Jailani, nani, oh wali, basi ndio mnaokusudiwa hapa, idha hum yastabshirun. Lakini ikizungumzwa tauhid wakasirika. Ikizungumzwa wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapelekea ibada, idha hum yastabshirun. Lakini watu wa tauhid la, akizungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, hili jambo la wafurahisha katika nyoyo zao. والنبي صلى الله عليه وسلم مكث 23 سنة يدعو إلى الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 23 alingania kwa Allah. Minha 13 sana fi Makkah, miaka 13 Makkah. 10 سنين منها يقرر التوحيد ويدعو إليه ويحارب الشرك ويحذر منه. Katika miaka 13, 10 ni tauhidi peke yake. Alingania katika tauhid na kuibainisha tauhid na kupiga vita shirk na kuwatahadharisha watu kutokana na ushirikina. Wa baqi hayatihi sallallahu alayhi wasallam fi tathbiti aqidati at-tauhid wa tarsikhiha wa fi bayani al-ahkam ash-shar'iyya. Na yaliyobakia katika maisha yake ni katika kuithibitisha aqida ya tauhid na kuikitisha mizizi katika nyoyo za masahaba na kubainisha ahkam za kisheria, sio kuwa tauhid aliiacha. كل هذا يدل دلالة واضحة على وجوب الاهتمام بأمور العقيدة تعلما وتعليما وعملا ودعوة. Yote haya ni dalili ya wazi kabisa ya uwajibu wa kuwa na ihtimam na mambo ya itikadi, kujifunza, kuyafunza na kuyafanyia kazi na kulingania. Wadhālika lianna al-aqidata idha salimat min ash-shawa'ib fasahibuha min ahli al-jannati la mahalata. Angalia fadhila kubwa ya tauhid.
Itikadi ya mtu ikisalimika na uchafu wa ushirikina, basi yule mwenye itikadi kama hii ni katika watu wa peponi, hakuna kwingine isipokuwa ni peponi mahali pake. Aliye na tauhid huyu ni mtu wa peponi. Walau kana murtakiban lilkabairi, hata akiwa afanya madhambi makubwa, fa inna ashabal kabair amruhum ila Allah, watu wa madhambi makubwa amri yao kwa nani? Kwa Allah. In shaa Allah subhanahu wa ta'ala adhabahum thumma adkhalahum aljannata bitawhidihim wa qabla dhalika bifadlihi wa karamihi subhanahu wa ta'ala. Akitaka Allah atawaadhibu kwa kadri ya madhambi yao, kisha awatoe awaingize peponi kwa ile tauhidi iliyoko katika nyoyo zao, na kabla ya hapo kwa fadhila zake Allah na ukarimu wake. Wa insha Allah azza wa jalla afa anhum, na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe moja kwa moja. Fahiya wa aimullah an-najah wal isma. Mtu anayetaka kuokoka na adhabu ya Allah na kuhifadhiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ashikamane na tauhid. Hili jambo la tauhid ni muhimu sana sana. Sheikh Rabi' hafidhahu Allah asema katika asri tunaoishi yatakikana juhudi ya mlinganizi 99%, 99% iwe katika tauhid, kisha 1% ibakie katika mambo mengine. Kwa namna inavyohitajika sasa sana watu kuifahamu tauhid, sababu wengi katika watu hili jambo hawalifahamu. Tupende tukatae, hata mkasema kuwaona hatuona sisi wajinga, si hivyo, ni hali hadisi ilivyo. Hata hao mnaoonyesha vidole wale celebrities, na waita hivyo kwa sababu walinganizi, lakini walinganizi kama wafanya tamthilia. Wengi hao ukiwasikiliza maneno wanazungumza hawafahamu tauhid wala hawafahamu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu aweza kueleza kisa cha kutunga hivi kama waso wa makhurafi khurafi, aweza kueleza kisa cha kutunga hivi, hajui ndani yake amfanyia ta'an Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, hata habari ana yaona nkisa eleza. Kwa nini? Sababu hafahamu tauhid na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na namna mtu anavyotakikana achunge katika kumzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kwa sababu ya watu kuwa mbali na ilmu ya tauhid na aqida. Watu wasipoisoma tauhid na kuisoma aqida wataingia mahali pabaya. Na ndio ukaona watu wanapopatikana na shida, ikiwa hawana tauhid katika nyoyo zao, wazunguka huku na huku, hawaelewi kule wanakoelekea. Ndio mwisho waje kusikia jamani, mchango 50 50 nini, tununue kondoo ili tuchinjie sijui albadiri sijui fani. Haya yote yaje kwa sababu watu hawajui tauhid, hawajui itikadi sahihi, alafu na ukhurafi mwingi ndani pale, na watu kufanya mchezo na ibada. Kama leo Ijumaa hii, leo ni Ijumaa leo, jamaa waenezeana, basi bwana, leo Ijumaa ya mwisho tuwakumbusha ni baada ya dhuhuri. Ndio maana watu waswali ya dhuhuri kwa sababu waswali msikitini, sababu ile janga la corona. Kwa hivyo baada ya dhuhuri bwana uswali swala zako tano, lizibe zibe mapengo kule. Kwa hivyo ikiwa ni tarehe kuswala mwaka mzima, Ramadhani pekee yake waswali, basi piga dhuhuri, kisha upige tena dhuhuri, kisha alasiri, kisha magharibi, ishai, kisha alfajiri. Wewe swala alfajiri mchana peupe bwana, nyi mna akili makhurafi? Mchana peupe jamaa swala alfajiri na isha, wewe unaje? La, alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna ya ikhwani, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii ndio ifikia hadi. Na kuna watu wanswali leo jamaa, msione haya mazungumzo, kuna watu leo wameswali, na hakika kuna watu leo wamfanya hivyo. Maona sasa hii dini umpata wapi haya? Mashekhe wanaipitisha. Mashekhe nani katika dini hii ya Allah kuamrisha ibada ambazo hakuziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Si ndio hii kufanya mchezo? Malakum, ni mwafanya mchezo na dini ya Allah.
Dini ya Allah haifanyiwi hivyo. Na hii yote hino kila siku tukizungumza kwa watu wahitaji wafundishwe tauhid, waambiwe hii ni shirk, wafundishwe sunna, wafundishwe bid'a, waambie hii ni bid'a, hii leo iliyofanywa ni uzushi katika dini. Waman amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hizo ibada mnazozifanya mtaregeshewa wenyewe, Allah hana haja nazo ibada hizo. Ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atazikubali ni zile ambazo zina masharti, ikhlas na mutabaa. Wala takadu tara ahadan salima almu'taqad illa wa a'malu albirri wa sa'ir at-ta'at akhaffu alayhi min haml ar-risha. Wakaribia hutoona mtu ambaye itikadi yake iko salama isipokuwa matendo yake yatakuwa ni mema. Ukamwona afanya taa na taa kwake za nyepesi hata kuliko kubeba unyoya. Walidha kana lihtimamu biha والعمل على تصحيحها وتعهدها من أجل الأمور وأعظم الأعمال. Kwa sababu hiyo ikawa kule kuwa na ihtimam na aqida na kuitendea kazi ya aqida na kufanya amali ya kusahihisha aqida, na daima mtu aisahihishe aqida yake na kuisoma tauhid daima daiman wa abadan, aisome tauhid mpaka atakapoondoka hapa duniani. Kwa sababu hii ni katika mambo makubwa na ni katika amali kubwa sana, ni jambo adhim jiddan. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala, mwalimu mkubwa sana wa aqida, muasir. Naweza kusema kuwa mwanafunzi ikiwa yawezekana asiwache audio ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami isipokuwa isikilize, haswa katika shuruhati zake za aqida. Huyu jamaa anasherehesha aqida ajabu sana. Na sasa hivi alhamdulillah nimeona kitabu lakini kwa PDF hivi chatumwa, kurasa karibu 600 zimekusanywa ndani yake fatawa nyingi zake zilizofungamana aqida na manhaji. Huyu bwana alipofikiwa na mauti rahmatullahi alayhi, ni muasir, amekufa mwaka wa 1415 16, alikuwa akisema al-aqida, usikum bil aqida, leo katika hali ya siyaq al-maut, na wahusia shikamaneni na aqida. Na yeye jazahullahu khairan, maisha yake alimalizia katika kusomesha vitabu vingi vya aqida rahmatullahi ta'ala. Sheikh Rabi' hafidhahullah asema nimesikia wengi wakisherehesha vitabu vya aqida, lakini mfano wake sijaona mfano wake. Na wewe sikiliza kisha usikie namna anavyoishambua aqida rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo jambo la aqida ni muhimu sana watu kujishughulisha nalo, sababu ndio da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kuna mengi bado tutayazungumzia katika msingi huu. Nasema huu msingi vile ni muhimu, ndio maana tumerefusha katika kubaki kuuzungumza. Hapa kaanza walitauhidi fadhail kathira. Hizi fadhail za tauhid kuendelea mbele tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟